Imeelezwa kuwa baada ya msanii Elizabeth Michael kusomewa hukumu ya kifungo cha miaka 2 jela, aliwaambia ndugu zake wasikate rufaa kwa kuwa kilichotokea ni mipango ya Mungu na yupo tayari kukabiliana nayo. Msanii Dr. Chen ambaye amekuwa karibu na mwigizaji huyo katika kipindi chote amesimulia hali iliyokuwa muda mfupi baada ya jaji kutoa hukumu hiyo. Dr. Chen anasema kusema kweli, Lulu alijua lolote linaweza kutokea, ila la kufungwa ni kama hakulipa kipaumbele sana. Jaji alipomaliza kusoma hukumu alishtuka kama sisi wengine wote, lakini ajabu alikuwa wa kwanza kurudi katika hali ya kawaida na kutoa kauli za ujasiri. Hayo ni maneno ya Dr. Chen. Anasema Lulu alisema, sipingani na maamuzi ya Mungu, haya ni maamuzi yake na nimekubaliana nayo. Ana makusudi yake kunipa hichi kilichonitokea. Hayo ni maneno ya Lulu. Anasema kingine alichoambia ni kuachana na masuala ya kukata rufaa kwa sababu bado hatokuwa huru. Lulu akasema, acheni, miaka 2 sio mingi, sitaki kupingana na mahakama. Naheshimu maamuzi ya mahakama, acheni nitumikie kifungu changu. Hayo ni maneno ya Lulu. Mapema wiki hii mwigizaji huyo alihukumiwa kifungo cha miaka 2 jela baada ya kupatikana na hatia ya kumuua bila kukusudia mwigizaji mwenzake Steven Kanumba tarehe 7 Aprili 2012. Rest in peace Steven Kanumba na Lulu, tunakupenda pia na tutakusupport kila siku. Endelea kutazama Hot Chamber kwa habari mbalimbali. Mimi mtangazaji wako Ansi David HD. Usisahau kusubscribe hapo juu na kuminya alama kengele kwa kupata habari kila siku.